Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama tunavyojua kwamba siku ya jana Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake mzima walitimba katika Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo na kukutana na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe pamoja na naibu waziri wake Juliana Shonza kudiskasi swala ambalo lilikuwa linaleta utata katika mitandao ya kijamii, na watu wengi walitegemea kwamba kikubwa ambacho kingezungumzwa ni kuhusu nyimbo za Diamond Platnumz ambazo zilikuwa zimefungiwa nyimbo mbili, naiongelea nyimbo ya Hallelujah na nyimbo ya Waka Waka. Na baada ya kuafikiana na mambo kuwa sawa, kwa inavyosemekana ni kwamba nyimbo ya Waka Waka ambayo Diamond Platnumz alikuwa amemshirikisha Rick Ross imefunguliwa kucheza kwenye TV na radio kote nchini. Na kuhusu nyimbo ya Hallelujah ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha Morgan Heritage, pia na yenyewe imefunguliwa rasmi na kuruhusiwa kucheza kwenye TV na vituo vya redio kote nchini. Wanakuambia kwamba when somebody challenges you, fight back, be brutal, be tough and just go get them. This is News TV. Ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa the News TV.